Karibu msikilizaji kwenye chaneli yetu ya Bremo TV kukuhabarisha habari za kidunia pamoja na za kitaifa kiujumla.
Ni taarifa ya majonzi na masikitiko makubwa ambapo Job Ndugai aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia mbunge wa Kongwa amefariki dunia. Ikumbukwe ya kwamba juzi tu hapa zilisambaa video mbalimbali Ndugai akiwa anaomba kura kwa wabunge kuweza kumchagua tena kuweza kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kongwa. Ni taarifa majonzi na masikitiko makubwa ambapo Ndugai amefariki dunia leo Agasti 6 mwaka 2025 akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda kwenye kura za maoni. Ndugai ambaye amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 alishinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. Taarifa za kifo chake zimetangazwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson ambaye ametangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti mwaka 2025 Dodoma. Kupitia taarifa kwa umma, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti mwaka 2025 jijini Dodoma. Kwa masikitiko makubwa, naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya Bunge Dodoma, tarehe 6 Agosti mwaka 2025. Watu mbalimbali wameguswa na tukio hili la kusikitisha, lakini pia sio tu la kusikitisha, ni kwamba juzi tu ameonekana akiwa yuko vizuri, lakini leo ghafla unaambiwa ametotoka huyu.